Kadhalika katika kuonyesha namna gani alikuwa akiishi vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha, An-Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhu apokea kisa qala jaa Abu Bakr yasta'dhinu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abu Bakr as-Siddiq ambaye ni bamkwe amekuja kwa nani? Kwa mkwe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Agota ataka kuingia na jambo lake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa mlangoni pale, fasamia Aisha wa hiya rafi'atun sautaha ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamsikia Aisha amenyanyua sauti yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tupata faida kuwa yatokea baina ya mume na mke kunyanyuliana sauti. Hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha radhiallahu anha anyanyua sauti juu ya bwanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah alayhi salatu wassalam. Huku nje Abu Bakr Siddiq asikia yale maneno, anyanyua sauti yake. Allah almusta'an. Yani ikiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatokea hapo, kuna kitu gani ambacho hakijatokea? Yani hakina hali na dawa katika maisha yetu ya ndoa, wakati kumbe mambo kama haya yatokea mpaka katika nyumba nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa akialij vipi? Akiyatibu namna gani? Akiyatibu kurusha makofi? Ana njia zake. Sikiliza hapa. Mtume sallama huku yanyenyuliwa sauti na Aisha, huku kwa gotwa, faadhina lahu, akamruhusu Abubakar aingie. Fadakhala Abubakar, anaanza tu kuingia, binti yake siapige kelele. Faqala yabnata ummi Ruman, akusema binti yangu we binti wa Ummi Ruman, yani mamake, akamnasibisha kwa mamake kile kitendo alichokifanya. Watanawalaha, akaanza taka kumtandika binti yake. Kwa nini wanyanyua sauti kwa nani? Kwa mtume. Atarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe wanyanyua sauti yako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ungelikuwa wewe leo mkewe kakunyanyua sauti, babake amekuja, wafanya nini? Ngoja nikuonyeshe. Basi ndio wakaa kando, chape wakaa kando, pige kabisa, asikii tena. Waweza kuongeza na maneno yako. Mimi tena namwambia kila siku afanye adabu, hataki. Lakini fahala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bainaha, Mtume sallam akaingia kati, bwana mwache, bwana mwache, mke wangu mwache, haina neno. Falamma kharaja Abu Bakr, Abu Bakr as-Siddiq akatulia. Alipotoka pale nyumbani, jaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha yataraddaha, si walikuwa wamekosana? Sasa Mtume sallam amwambia Aisha, ala tarai, wewe uone kwa nini bwana tukosane bwana? Ala taraina anni qad hultu baina ar-rajul wa bainak, sisi nakutetea sasa hivi, uona mmemzuia yule bwana sikupige, si unaona sasa hivi mimi nimemzuia sikupige, yani kama kumtaradhia katika hili jambo. Famakatha Abu Bakr ayaman, kisha zikapita siku. Thumma sta'dhana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku nyingine akaja kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajadahu yudhahikuha, akifika jamaa wacheka, wapiga story wacheka kweli kweli. Ndio yalivyo majumba, siku nyingine watu wakorofishana, siku nyingine watu wacheka, siku nyingine furaha yatokea. Hakuna ati utaishi maisha yako yote wewe wacheka tu, wewe wafurahi. Siku nyingine watu wako hivi, siku nyingine vile. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar alipoona radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, ashrikani fi silmikuma kama ashraktumani fi harbikuma, basi na mimi pia nishiriki katika furaha yenu kama vile nilivyoshiriki katika vita vyenu. Kwenye vita mlinitia ndani, sasa hii furaha pia simuniingize na mimi nijue kwa zungumzwa nini hapa nicheke. Akawazungumza haya maneno, na hapa yaonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miamala mizuri sana na mke wake Aisha radhiallahu anha, bali na wake zake wote alayhi salatu wassalam.